Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo ameyatenda katikati ya maisha yangu. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili, nilipatwa na homa ghafla, nikaenda hospitali, wakanicheki, lakini majibu yaliyokuja kutoka wakaleta majibu kwamba mimi nina HIV. Baada ya hapo nilitoka hospitali nikaja hapa nikaendelea na ibada. Nakumbuka kuna siku mchungaji alikuwa naomba hapa kanisani. Baada ya hapo akasema kwamba kuna mtu hapa alienda hospitali akaambiwa kwamba ana HIV. Naomba nitafute, nataka tubadilishe ile HIV positive iwe ni HIV negative. Mimi sikuficha na wala nyumbani sikuambia chochote. Nilimfuata babangu wa kiroho nikamwambia, baba, kile ambacho ulikuwa unakisema kilikuwa kinanihusu mimi. Mchungaji akaniambia kwamba sawa, mimi niliona nitaanza kuomba na wewe. Basi baada ya hapo akaniambia kwamba utakuwa ukienda kucheki utakuwa unaniletea taarifa. Basi mimi sikukata tamaa, nikawa kile nikienda hospitali naangalia wanaletea tu jibu kwamba bado lipo pale pale. Siku moja tumetoka kambi. Baada ya kutoka hapo kulikuwa kuna kuonana na mchungaji mtu mmoja mmoja. Tuliongea na baba. Baba akaniambia kwamba hilo tatizo ambalo napitia lina muunganiko wa nguvu za kipepo. Usije ukasubutu kumwacha Mungu wala kukata tamaa. Wewe muamini Mungu, hilo jambo litakuja kuisha. Kweli mimi sikukata tamaa, niliendelea kuwa na imani, nikasema kwamba Mungu, katika hili ambalo nalipitia wewe unaliweza. Haijalishi madaktari wanasema nini, lakini naamini kwamba Mungu unaweza kutenda makubwa hata yale ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya. Wiki iliyoisha ilikuwa siku ya Jumanne, mchungaji alitangaza kwamba siku ya Jumanne kutakuwa kuna ibada ya ushirika na Ijumaa kutakuwa kuna ibada ya mafuta. Mimi nikasema Mungu, katika ibada hiyo ninaamini ya kwamba nitaenda kufunguliwa. Siku ya Jumanne nikafika hapa kanisani, nilitoka nyumbani na jambo nikasema Mungu, katika ibada ya ushirika ninaenda kukuangalia wewe ninapokwenda kushiriki ule mwili. Sitaenda kuangalia kama ni mkate tu wa ngano, bali nitaenda kukuangalia wewe Mungu, na ninaamini kwamba utaenda kufanya jambo maishani mwangu. Ninapokwenda kutumia damu nini matunda ya mzabibu, naamini kwamba Mungu utakwenda kunifungua. Kweli nilifanya hivyo, nikaja kwenye ibada, ibada ikaisha. Ilivyofika siku ya Ijumaa na penyewe nilijiunganisha hivyo hivyo na ibada ya siku ya Ijumaa, nikasema Mungu, katika ibada ya siku ya leo naamini utaenda kunifungua. Nilikuja kwenye ibada, baada ya kutoka nikaenda nyumbani, nikatumia zile dawa ambazo hospitali walikuwa wamenipa. Baada ya hapo nikasema kwamba hizi dawa nitaendelea kuzitumia mpaka lini? Nitazidi kupishana na muujiza wangu. Nikawa nimeachana na hizo dawa, nikasema haijalishi wanadamu walisema kwamba natakiwa nitumie hizi dawa mpaka mwisho wa maisha yangu. Nikawa nimeziacha zile dawa kuzitumia siku ya Ijumaa, nikaziweka. Ilivyofika Jumapili nilikuja tu hapa nikiwa namshukuru Mungu, nasema Mungu nashukuru kwa kuniponya. Ingawaje sijaenda kupima, lakini nikawa nashukuru tu, nasema Mungu asante kwa sababu umekwisha kufanya maishani mwangu. Nikaondoka. Baba wakati anaongea hapa anasema kwamba kuna nyakati zingine za kumshukuru Mungu. Sio kila wakati unaomba, haijali uwezo ukaelewa kwamba Roho Mtakatifu yupo mahali hapo anakuhudumia. Unakuwa unaomba tu, unakuwa unaomba, hujui Mungu ametenda. Lakini mimi nikawa najiambatanisha. Na kuna neno mchungaji alisema kwamba natamka leo kwamba nenda nyumbani kwako, kwani kila kitu ni kikukuu. Ukachukue kama kuna nguo chukua mpe mtu ili kusudi uweze kuja nyingine. Ukachukua kila kitu ambacho ukiona cha thamani tupa. Basi mimi nilivyoondoka nyumbani nikaenda nikazichukua zile, nikasema kwamba mimi nimekwisha kupokea muujiza, kwa nini naendelea kuzitumia hizi dawa? Nikazichukua nikazifunga, nikawa nimezitupa, nikasema kwamba kwa imani nimekwisha kupokea. Jumatatu ikafika sikutumia tena dawa. Ilipofika siku ya Jumanne nikasema naenda kupima. Mimi naamini kwamba nimekwisha kupona, naenda kuhakikisha tu ule muujiza ambao Mungu amekwisha kuachilia ndani ya maisha yangu. Nikaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali, daktari akaniambia unasumbuliwa na nini, mbona unaamua kupima? Nikamwambia huwa napenda tu kucheki. Akaniuliza mara ya mwisho umepima lini? Nikamwambia mara ya mwisho umepima mwezi wa 7. Walikuambiaje? Nikamwambia niambia mimi mzima. Sawa. Akachukua damu yangu akaweka pale, akachukua kikaratasi akaniambia basi kaa hapo usubirie majibu. Nikawa nimekaa. Baada ya kuanza kusubiria majibu, daktari alikuja na majibu akaniambia hivi, dada, endelea kuilinda afya yako. Nikamwambia niendelee kuilinda afya yangu kivipi? Majibu yanaonyesha kwamba ni negative. Nikamwambia ha, sawa, ni negative ndio. Inaashiria kwamba mimi sina chochote. Akaniambia ndio, hauna ugonjwa. Nikamwambia sawa. Nikaondoka hapo, nikaja kanisani, nikampa mchungaji majibu, akaniambia kwamba huyo ndo Yesu aliyetenda kwako.
Haleluya. Tuseme nini juu ya Yesu anayetuponya? Haijalishi unaumwa nini, Yesu ni mponyaji. Yesu anaponya. HIV inapona, kansa inapona, kisukari kinapona. Hakuna magonjwa yasiyopona kwa Yesu. Yesu ni mponyaji, kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Hatimaye aliyekuwa HIV positive leo ni HIV negative. Unaweza ukamshangilia tena Bwana. Na nilimwambia lete na vipimo vyake ambavyo mara ya kwanza alikuwa amepimwa, na hivi hapa alivyokuwa anaendelea kupokea dawa, na mpaka hapa saizi mara ya kwanza HIV positive na saizi anasema HIV negative, ni HIV non-reactive. Unaposikia HIV non-reactive ina maisha ya kwamba hakuna HIV tena ndani ya mwili wake. Hallelujah. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kasome kile kitabu cha Utunze Muujiza Wako. Sawa sawa? Kisome upya, hata kama ulishawahi kisoma, kisome upya ili uweze kuutunza muujiza wako. Yote ya kuutunza muujiza wako yako mle. Mungu aendelee kukulinda na kukutetea. Na labda dada yake huyo hapa ana machungu, usiondoke kwanza, njoo. Wala wakina Ndebile wale, hebu njooni kwanza hapa. Niliwaambia sio vilio vyote ni vya uchungu, kuna vilio vya kumshukuru Mungu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana isingekuwa Mungu asingewezekana. Maana nakumbuka kwa siku ya Jumanne, mimi yote alikuwa sijui, nimekaa naye miaka 3 sijui, lakini hiyo siku ya Jumanne iliingia hofu fulani ambayo ni kubwa. Lakini nakumbuka kila akiwa naomba mwanangu, mimi naga nalia sana, wasielewi. Nikirudi najiuliza kwa nini waga nalia, sijui. Lakini siku hiyo alivyorudi nikawa na shauku, nikamuuliza siku ile, una shida gani wewe kila siku unaona mchungaji? Akaniambia niko na shida zangu binafsi na mchungaji. Nikamwambia sawa, lakini mama yako mdogo mimi haipaswi kila kitu kuwa unanificha. Mimi napaswa kujua kila kitu chako, kwa sababu mimi naishi na wewe. Angalia miaka sasa hivi 3 naishi na wewe vizuri, hatujawahi kugombana. Wewe mwenyewe unajua nikiwa na changu chako na unanifahamu kuliko mtu mwingine wewe. Lakini wewe kwa nini unanificha? Ni kipi ambacho kinakusibu wewe? Unaonana na baba kila mara kwa mara. Maneno niliyoongea yale sio yalimuumiza, akaniambia nitakwambia mama mdogo. Na mimi nikamwacha. Nilikuwa gengeni kwenye biashara. Tumerudi nyumbani, mimi bado nina shauku ile ile. Maana niliwahi kufunga, yani nikasikia maneno ambayo anaenda kuniambia, lakini moyo wangu una shauku kubwa na maumivu makubwa ndani ya moyo wangu. Nilipofika nyumbani, tu nimekaa kitandani, yeye akakaa chini. Mara akasimama akaanza kufagia mle ndani. Nikamwambia usifagie, basi niambie, maana mimi moyo wangu una hofu. Akaniambia haipaswi kuwa na hofu kwa wakati huu, ni wakati wa furaha, yameshatokea, bali baba mama mdogo ushukuru. Nikamwambia sawa. Baadaye akakaa chini, mimi nimekaa kitandani, akaniambia unakumbuka mwaka jana siku fulani ulielekea sehemu fulani? Nikamwambia ndio nakumbuka. Basi siku hiyo nilielekea kule, nilienda kupimwa, nikaonekana nipo naishi na HIV. Nikamuuliza unasemaje? Ndio kwa mara ya kwanza nikiwa nasikia. Yani nilihisi mwili wangu kama umeshikwa na ganzi fulani. Yani kumshukuru Mungu, yani namshukuru Mungu, lakini kuna kitu ambacho kimenifumba macho yangu, ala kuongea siwezi. Akabidi anieleze.
Aanze mwanzo sasa kunieleza jinsi ilivyokuwa. Anavyonieleza mimi na kadi anavyonieleza zinaniishia nguvu. Niliishia kumwambia tu, mwanangu, umewezaje kuishi na jambo kubwa hivi moyoni muda mrefu hivi? Yamkini naongea hapa mimi unakuwa unaumia moyoni mwako. Mimi bila kujua, na kushauri na kwambia jikinge. Kumbe ninapokuambia jikinge unazidi kuumia. Mimi ni mpenzi wa kwenda kupima mara kwa mara. Nikienda kupima akija kuchukua kadi yangu, kumbe waga anajiambatanisha mimi bila kujua. Anajiambatanisha anasema mimi hii kadi mama mdogo mzima, na mimi kuanzia leo nitakuwa majibu yangu haya. Mimi bila kujua. Kumbe yeye akapitia ile kadi anaumia. Kwamba mama mdogo mzima hafu mimi nipo hivi. Mimi bila kujua nilimwambia basi. Sikuongea mengi kumtia hofu kwa sababu imani ishasimama na mimi mwenyewe imani imesimama. Nikamwambia haya yanawezekana na yashawezekana. Haina budi kulia wala mimi sitolia tena. Nimeumia kwamba umekaa muda mrefu, lakini sina haja ya kulaumu. Nimshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Na nikasema nitampa nini mimi Mungu? Japo sikuyajua haya, lakini kumbe mimi au kufungua kanisa mtumishi mahali hapa ilikuwa njia ya kuokoa familia yangu. Maana mimi ndio lango la kuokoa ndugu yangu, ndugu zangu wote hapa. Na si kwamba mtu alishuhudia lile bango lilokaa kati pale ndio lilosababisha kutuokoa sisi. Kwa hiyo nikamwambia tumshukuru Mungu. Nikamwambia inuka, haina haja ya kukaa. Inuka tumshukuru Mungu humu ndani. Tulimshukuru Mungu, tulia sana, tulimwona Mungu alituhudumia mle mle ndani tukiwa wawili. Sikutamka tena kwa mtu yoyote jambo lile. Nikaamua kukaa kimya mpaka siku ya Ijumaa nikaona mchungaji pale mlangoni akatuita tukiwa na mdogo wangu. Tulipotoka hapa nikaniuliza mdogo wangu, kwani vipi dada? Nikamwambia siwezi kukuficha maana wewe ni ndugu yangu. Alilia, nikamwambia inabidi ujikaze, haya yote yashatokea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea, maana sikujua mimi peke yangu, lakini hata mama yake mzazi aliyemzaa hakujua pia kwamba ilikuwa ni siri kubwa baina ya yeye na Mungu wake na mchungaji akiwa watatu. Kwa hiyo mimi sikujua wala mama yake mzazi hakujua, na mama yake kaja kakaa wiki tatu. Mimi nimesafiri nimeenda Mwanza, mama yake nimemwacha yupo, lakini pia mama yake vile vile hakujua. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Tunaye mchungaji mwema ambaye anaweza kutuchunga. Akisema kwamba mchungaji mwema, mimi naelewa kwa sasa, ila mtu hawezi kuelewa jambo gumu hili. Ingawa mchungaji mwingine ashaniita akaniambia, lakini anaweza kumbebea mtu kila udhaifu wake aliyokuwa nao. Tuamini hata wewe ukiwa na jambo mfuate mchungaji, mwambie. Ukimwambia mchungaji anaweza kutunzia siri yako na akashikilia na wewe kwa kila jambo, hatua kwa hatua, na wewe utakuja kupona. Kwa sababu unaweza kujiona leo mzima, kumbe sio mzima. Mimi niliamini mwanangu ni mzima maisha yote. Sikujua mwanangu kwamba anaishi na ugonjwa ambao mkubwa, daktari bingwa, daktari yoyote yule hawezi. Na yeye aliambiwa kwamba atumie dawa, hasiache. Mimi nimefika umri huu sijui dawa. Nilimuuliza ziko wapi nizione. Akasema baba mdogo nimetupa. Nikamwambia sawa. Ameandika kwenye kadi, aliponipatia zile kadi, mimi kadi nimeziona kwa macho. Sijawahi kuziona, na mtu wa karibu kaniandika mimi. Mtu wa karibu mimi pia sijui. Nilizoshika zile karatasi zote mbili, nilianguka chini. Nikasema si kwamba machungu, ni furaha ambayo nimeipata katika familia yangu. Nikasema Mungu nimpe nini? Sina kumpa Mungu. Sina mali ya kwamba kumpa Mungu, lakini mimi naahidi nikiwa madhabahuni, maagano niliyoyaweka nitaendelea kusimama nayo. Hata kwa hili kuna agano ambalo nimeliweka. Sisi najua mimi agano gani nimeweka na Mungu wangu kupitia binti yangu. Maana mimi ni binti yangu huyu, najua ni nini nitamtolea Mungu. Siahidi, lakini mimi na Mungu nishaagana naye.
Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi pia namshukuru mwanangu, maana mwanangu kaonekana maradhi yale, lakini alijitunza sana. Angekuwa mtu mwingine angeamua bora auwe. Alijitunza sana sana, hata sikuamini.
Na neno moja la kutaka kukuambia wewe, alilolifanya Mungu kwa Jane ataweza kulifanya na kwako pia. Linaweza lisiwe tatizo hili, lakini likawa tatizo jingine. Mungu anatenda kwa uaminifu wake. Unajua watu wengi wanaposikia HIV wanadhani ya kwamba Mungu hawezi kwa sababu madaktari wamesema haina dawa, lakini Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaokoa.
Na huu ni udhihirisho kwamba Yesu anaponya. Nilikuwa namtia moyo kila siku, namwambia sikiliza, hiyo HIV positive itaenda kuwa HIV negative. Nilikuwa namwambia kila siku. Na hata alipokuja kuniambia wala hata sikushuka, kwa sababu nilikuwa najua ni wakati wa Bwana umefanya nini? Umefika, wa HIV positive kuwa HIV negative. Na nikawa namwambia hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu, ukawaona watoto wako katika ushindi uliokuwepo. Na mimi nakwambia na wewe ulio mahali hapa, hutakufa bali utaishi, utasimulia matendo makuu ya Mungu. Mambo mengi yanaweza kukujilia, lakini hautakufa. HIV positive iliweza kuwa HIV negative. Hata wewe pia linalokusumbua Bwana anaenda kuliondoa leo. Hallelujah.